Sehemu ya tatu ya mwendelezo wa story yetu. So yule kijana alichokifanya ni kuwapigia polisi. Polisi walipokuja wakachukua ule mwili wakaukimbiza direct hospitali kwa ajili ya uchunguzi. Kufika kule ikaonekana yule binti aliuawa kwa kunyongwa, sio kwa kukabwa shingoni mpaka akapoteza maisha. So vipimo vya awali vilionyesha kwamba yule kijana aliyeenda kushtaki hiyo kesi ndio mtuhumiwa. Kwa hiyo polisi wakamchukua wakamweka ndani kwa ajili ya uchunguzi. Mwisho wa siku kesi ikasomwa, ikaonekana kijana ndiye aliyemuua huyo binti. Guys, yule kijana alifungwa na alitolewa mwaka huu kwa ajili ya msamaha wa rais kama sikosei, alitolewa mwaka huu. Lakini hii ni story nataka nikuambie wewe ambaye una mshikaji, una mwana, mnapenda sana kuazimishana ghetto. Ase, hii tabia ni mbaya. Hii tabia one day itakuja kukucost. Unamwona mshikaji hakuhusika na hilo tukio, lakini rafiki yake alivyofanya hilo tukio alikimbia na alichimbia, ni hakuonekana, kaenda kujichimbia kwa vijijini, sijui kijiji gani haijulikani. Be careful. Alafu ghetto ni sehemu yako, sio sehemu ya kuja kulaza kila marafiki zako. Yaani kitanda unachokilalia wewe unaruhusu watu waje wafanye uchafu kwenye kitanda chako. Mbona ni uchafu wa hali ya juu? Kwa nini usibehave? Kama una ghetto nenda lipia magesti huko manini, lakini nyumba yako au ghetto lako unaenda kuadhimisha kwa watu eti kuja kufanya mambo yao machafu. One day itakugharimu. Kama una ghetto kaa na nanilu zako ulizonazo, ridhika mpaka pale utakapojipambania ukajipata. Na unapata wapi courage ya kwenda kufanya vile vitu kwenye kitanda cha mwenzako? Kwa nini wewe mwenyewe usijipambanie? Mwanaume, tafuta ghetto yako, ukiwa na mtu wako unamuita kwa amani.